Wazee wanasema hivi, anayekaa kimya wakati wewe unashambuliwa na maadui, yaani wewe unashambuliwa maneno mengi, unapigwa vita, alafu aliyekaa kimya anaona kila kitu, lakini haongei chochote wala hatoi msaada wowote kwako. Wanasema huyu mtu unamchukulia kama sehemu ya adui yako. Anayekaa kimya wakati wewe unashambuliwa, wakati wewe hali yako ni mbaya, ujue huyo ni adui yako. Anayekupa risasi ukiwa katikati ya vita, huyo ni rafiki. Anayekusaidia, risasi hapo ina maana kwamba anayekusaidia, anayekutia moyo na kukunyanyua na kukupa mbinu ya kumkwepa adui, huyo ni rafiki. Lakini anayekaa kimya, anaona mashambulizi unashambuliwa, alafu yeye hafanyi chochote, amekaa kimya, kimya kikuu, anaona mambo mengi lakini kimya kimya, huyo ni sehemu ya adui.